Anaabudu uchawi, MKOLONGWA anatokwa na shetani, MKOLONGWA anaua watu jamani, MKOLONGWA mtu wa aina gani?
Ndela. Yaani mimi nakuongelesha ndani, wewe unatoka nje. Hivi una maana gani? Hivi unajua mimi sikuelewi wewe? Yaani toka tuoane mimi, yaani humu ndani hakuna kinachoendelea. Mimi ni msichana Ndela. Kama kula kwetu mimi nilikuwa nakula, kama kuvaa kwetu mimi nilikuwa navaa. Au ulipokuja kunichukua uliniambia kwetu mimi sili? Nakula, damu inanichemka Ndela, nataka haki yangu ya ndoa. Hivi unakuja kunizungusha zungusha maana yake nini?
Tulia. Sitaki kusikia kelele na sitaki kusikia vilio. Unaona huyu? Huyu ni dadangu na ndio furaha yangu pekee iliyosalia kwenye hii dunia. Bora uguse kitu chochote, lakini sio kumgusa huyu. Kuna kosa kubwa sana umelifanya dhidi yake. Sasa kuimba kupokezana. Sasa hivi sasa ni zamu yangu mimi.
Yaani naongea na wewe umekaa kimya. Kwa hiyo mimi nachokiongea hiki hakina maana, sio eh? Yaani naongea na wewe baada hata unijibu labda, yaani kama kuna tatizo yani ni bora ungesema kuliko kuja hapa. Yaani light ningejua yani kama haya atakuja kutokea. Wallahi yani nisingeolewa. Yaani nisingeolewa kabisa. Yaani ni bora ningebaki kwetu kuliko kuja tu hapa kwa watu kuja kulinda nyumba. Yaani nikulindie nyumba wewe ukiwa unaenda kulima. Yaani sioni faida yani ya kuwa mke humu ndani mwako kwa sababu sipati hiyo haki, yaani haki ya ndoa mimi siipati humu ndani. Sasa Ndela, nitakachokuja kukifanya usije ukanilaumu.
Ule muda wa wewe kufurahi sasa hivi umeshafika kikomo. Sasa hivi ni muda wa kwangu mimi na dada yangu kufurahi. Inuka, njia ya kwenu hii.
Chake cha kuzaliwa Bungu.
Kwani hadi yode Bungu hapa Nyambili hapa hamna?
Sijajua, ila nitajaribu kuulizia.
Hiyo utajua mwenyewe bwana. Ukipasuka shauri.
Ah, utamwamsha mtoto. Hebu lete.
Karibu. Karibu.
Naona mnalea.
Eh, kalala mwenyewe.
Namuona mtoto mzuri. Amefanana kila kitu na mimi. Namuona vidole, rangi, mpaka mdomo wake. Lakini ndugu yangu, toka huyu mtoto azaliwe mimi nilikuwa sija kuja kumuona. Kwa hiyo kikubwa zaidi kilichonileta hapa, mimi nimekuja kutoa jina la huyu mtoto. Na kuanzia leo huyu mtoto ataitwa Kurusumu.
Hongera kwa ndoa. Nikuona siku ile ulikuwa ni mtu mwenye furaha sana, ila ukujua huku nyuma kuna mtu unamuumiza. Ila mimi nikikuangalia naona hakuna chochote kile ulichonizidi, na hata sijui kakupendea nini. Ila nataka nikwambie kitu kimoja tu ambacho kifahamu. Unaniona mimi sijawahi kupenda, ila Ndela ndo mwanaume wangu wa kwanza kwenye maisha yangu. Ila upendo wangu wa dhati kwake wewe umekuja umeutia doa.
Hapana, yani hicho kitu hakipo kabisa. Mimi mwanangu nishampa jina, anaitwa Nurati. Hayo mambo ya kumuita Kurusumu sijui kitu gani sijui kitu gani, zaini wa kwenu mumpe. Mimi mwanangu hatoitwa hilo jina unalotaka wewe.
Mimi naamini mtoto ana pande mbili. Ana pande ya mama na ana pande ya baba. Mimi nitasimama kama baba.
Kwa wewe ndo baba au mimi ndo baba?
Kwani mimi nani yake?
Wewe ni baba yake mdogo.
Basi ukilijua hilo alisumbui. Usichokijua, Kurusumu ni jina la mama yetu mzazi. Maana ya kutoa jina la Kurusumu kwamba nikimwona huyu nitakuwa namkumbuka mama yangu. Ndio maana nikaamua nimpe jina la Kurusumu. Na ikitokea mtu yeyote kati yenu amepinga hilo jina la Kurusumu, basi mimi nitajua nimfanyie nini na si vinginevyo. Sitaki kusikia jina lolote zidi ya Kurusumu. Pafu.
Si unaona mimi nilikwambia, yani huyu ndugu yako huyu akili zake zimeweka kwenye kikapu na kashaanza kuchanganyikiwa. Yanamrudia mwenyewe, si unamwona akili zake? Na kama mmekaa mmeyapanga huko, mwanangu haitwi hilo jina. Mwanangu ni Naurat, Naurat limepita.
Wewe.
Na mimi si ndo naenda kuchukua cheti cha kuzaliwa.
Wewe. Kila siku mimi nalalamika na huyo mtoto. Amini kae na MKOLONGWA tupange nini?
Yaani sijakuelewa unamaanisha nini?
Kwa sasa huwezi ukanielewa. Ila siku ikifika utanielewa namaanisha nini.
Anaabudu uchawi MKOLONGWA, anatokwa na shetani MKOLONGWA, anaua watu jamani MKOLONGWA, mtu wa aina gani MKOLONGWA, anaabudu uchawi MKOLONGWA, anaua watu.
Nimewaita hapa kwenye kikao chetu hichi, nia na mazumuni ya mkutano wetu, kikao chetu hichi kina mambo mengi. Taarifa zilizokuwepo hapa kuhusiana na maendeleo ya kijiji chetu, wazee wangu, nashukuru Mungu, kwenye bodi yangu kuna wazee kidogo, alhamdulillah, shukuru Mungu kwa hilo. Pia miradi yetu, kilio chetu wazee wangu, cha barabara, shule, zahanati, maombi yetu yamepokelewa vizuri wilayani, tumejibiwa vizuri. Hatuna muda mrefu tutaanza kushuka vifaa. Mimi nafikiri yote kwa yote sio kwa ajili yangu wala kwa ajili ya mtendaji, ni kwa ajili ya wanakijiji wote, na kukupambana bila ya nyinyi wajumbe mimi nisingefika popote pale. Naamini kwa nguvu zenu na uwezo wenu wazee wangu ndio mlioniongoza mimi tukalifanikisha hili swala. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa hili ni swala la kumwomba Mungu tu ifike salama, mradi ianze, taratibu zifuatwe. Basi labda cha kuongezea zaidi kwa eneo la soko lile, tutajitahidi kidogo kuwatafuta wawekezaji, tupate vijimradi vidogo vidogo viwezeshe pale wakina mama wadogo zetu kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu.
Ee Mungu wangu, kwani nimekosa nini mimi? Kila siku ni mimi tu, nikijitetea huku linakuja huku, kilifanya hili linakuja hili. Ni kweli matatizo yapo na hayana sehemu yoyote pa kutokea zaidi ya duniani. Kwa hiyo mimi sihitaji furaha katika haya maisha yangu. Kwani wenzangu wana furaha, wanaishi vizuri na familia zao. Kila anachokifanya ni bure tu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unitolee huyo aliokuwa nyuma ya mgongo wangu.
Mwingine zaidi, labda mtendaji wangu hapa tumsikilize naye chochote kitu atugee, kwa sababu naye ana nguvu zake kubwa sana. Dada huyu mzuri sana, katusaidia sana.
Asante. Mimi binafsi sina mengi sana ya kusema, lakini nilichokuwa naomba kwenu ni ushirikiano, kwa sababu kitu ambacho tunahitaji kukifanya ni kwa sababu ya jamii, ni kwa sababu ya kutusaidia sisi sote, na ni pia ni jambo zuri, sio jambo baya. Nikiangalia mazingira ya huku, watu wanapata changamoto sana, hasa mama wajawazito. Mtu kutoka hapa kwenda sijui wapi huko Kibiti, sijui hospitali, sijui Nyambi, sijui wapi wapi, Mpanzi, atoke hapa anaumwa mpaka afike huko, tayari umauti unakuwa umeshamkuta njiani. Kwa kitu ambacho tunahitaji kukifanya ni kusaidia ili hiyo adha isiendelee kutokea. Ni kitu kizuri na ni kitu bora sana. Kwa tunaomba ushirikiano wenu, tunaomba sapoti yenu mkiwa kama wazee wetu. Pia tukishirikiana kwa umoja, nadhani tutafika mbali. Magonjwa ya milipuko itakuwa sio rahisi mtu eti mgonjwa magonjwa ya mlipuko ametokea hapa, atoke hapa eti aende akatafute tiba huko. Hapana. Hapa hapa kwetu tunahitaji vifaa vyote viwepo na tunahitaji tupate tiba nzuri hapa hapa kwetu. Mimi sina mengi sana ya kusema kwa sababu pia kiafya sipo vizuri, lakini nilikuwa nahitaji tu ushirikiano wenu.
Niwashukuru sana mtendaji, nikushukuru mwenyekiti kwa kulipambania hili jambo. Kweli tulikuwa tuna ugumu sana, matatizo makubwa kuhusu haya majambo ambayo mliyopambania, lakini nitoe tu taswira moja kwamba kitu chochote unapotaka kupambania, wapo wanayependa na wapo wasiopenda, lakini mkiwa kama viongozi, nataka msimame kwenye mstari, kwa sababu mnalolifanya ni jambo la kijamii, ni jambo la maendeleo ndani ya kijiji husika. Leo hii tukipata wodi, tumeshapunguza athari za wamama kuwabeba hapa kuwapeleka sehemu za mbali. Kwa hiyo jambo hili tusiwe na mengi sana ya kuzungumza, niwaombe sana nyinyi kama nyinyi tushikamane na nyinyi wenyewe mshikamane, ili mupambanie, tuhakikishe hali inakwenda katika mazingira ya usalama. Kuna wazee hawa ambao wanajifanyaga wao kutaka kupinga pinga, hawa tupambane nao, na nyinyi msione hili jukumu kama la kwenu peke yenu, na sisi pia tupo nyuma yenu usiku na mchana, tunahakikisha mradi wetu unafika kwenye mazingira ambayo tuliokuwa tumeyapangilia. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na muzidi, Mungu awape imani na ujasiri wa kuweza kulisimamia hili jambo kwa haraka sana. Na nashukuru vile vile mtendaji mwanamama na swala ambalo unalozingatia hususani la kina mama, hili itakuwa ni jambo mzuri sana, ikiwa na maana najua hapo hapatapotea kitu, utasimamia vizuri, kwa sababu uchungu wa mwana ajuae mzazi, na wewe mzazi upo. Kwa hiyo tunasema hampo peka kwa jambo hili, tutasimama wote kwa pamoja, tutalisimamia jambo hili. Labda mzee mwenzangu, nawe unasemaje?
Na mimi kama nilivyozungumza mwanzo, natoa shukrani na sisi tupo pamoja, sisi ndio wazee wa hapa Nyambunda. Lolote mnayo tuambieni, sisi tupo tayari kivyo vyote vile. Au unasemaje mzee mwenzangu?
Hakuna tabu, tusimamie mlapo muhimu.
Mimi nasema vipi, sina zaidi, tunamtakieni maisha mema na kazi nzuri.
Asante sana. Mimi nishukuru sana.
Haina shida. Eh, baba.
Chapa kazi. Mtendaji, chapa kazi sana.
Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani.
Habari gani?
Vipi hali?
Safi mzima kabisa.
Nashukuru Mungu.
Habari ya nyumbani kwetu?
Heri kabisa, labda nyumbani.
Nyumbani amani. Bwana mzee wangu, bwana mimi nimekuja. Natoka ofisini kwenye kikao cha halmashauri kuhusu miradi iliyoingia kwenye kijiji chetu. Miradi ile mikubwa, lakini ile miradi baada ya kuletwa nikasema kwamba tukutane na wazee, wao ndio watakayetoa njia ya aina yoyote kujenga mji wetu. Lakini mtendaji na mwenyekiti wakagoma katu katu kwa kusema sisi ndio wenyewe, miradi inapoingia kwenye kijiji lazima tuiidhinishe. Nikamwambia hapana, tuna wazee wetu hususani Mzee Nkolongwa. Anasema Nkolongwa nani bwana? Sisi hatujui Nkolongwa wala nani. Nkolongwa atajua yeye mwenyewe na Nkolongwa wake. Wao ule mradi wameupitisha kwa nguvu zao zote, mradi umepita, hawana maana tena kutaka kuonana nani na wazee. Kauli ile mzee wangu mimi sikulizika naye ndani ya kile kikao, nikaona hapana, nikutafute nikupe maelezo ambayo yalitoka ofisini. Mradi baba umepita, hauna haja ya wazee. Sasa Mzee Nkolongwa ndio mzee wetu tunayekutegemea kwenye huu mji. Neno lililokuwepo ndio hilo. Kikao kimepitishwa, mtendaji na mwenyekiti wamegoma kabisa katu katu, na wanasema Nkolongwa mtoto mdogo, hawana uwezo wa kufanya lolote. Sasa nimekuja kwako mzee wangu, neno la ofisini ndio kuhusu ule mradi. Unasemaje, mradi umepitishwa?
Kwanza mimi nikupongeze na nikushukuru kwenye hili. Mimi nafahamu kila kitu kinachoendelea, lakini kwa huu ujasiri ambao wewe umeufanya wa kunifikishia mimi, na nikwambie tu kitu kwenye hili, mimi nitafanya kitu kikubwa zaidi. Unajua huu mji wa Nyambunda wote huu ni mji wangu mimi, si vinginevyo. Mimi ndio mwenye mamlaka na kauli ya mwisho kabisa. Sasa ikitokezea watoto wadogo tu, mwenyekiti sijui mtendaji ambaye yeye hapa ni mhamiaji tu amekuja kufanya kazi, anakuja kufanya vitu vya hovyo, mimi nitafanya kitu kitakachosababisha wasisahau maisha yao yote yalobaki kwenye ulimwengu wa dunia. Unanielewa eh? Hivi punde majibu yangu utaanza kuyapata. Chochote utakachokiona usishangae, huu ni mkono wangu mimi. Umenielewa sijui? Wewe nenda ofisini, alafu mimi nitajua nini cha kufanya.
Mimi nashukuru sana mzee wangu.
Walivana mchukia sababu ya mambo yake, kibe kuwaonekani yupo ndani kwake, lela naye kapagawa ni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa ubaya wake.
Kwa sasa nimerudi, na urudiji wangu wa sasa hivi ni urudiji wa tofauti kabisa. Kwa sasa nimeongeza nguvu, nina nguvu mara 50 ya ile niliyokuwa nayo mara ya kwanza. Nina uwezo wa kufanya kitu chochote kwenye ardhi hii. Nadhani umenielewa.
Afadhali kaka umerudi, maana mkeo amevunja masharti yote aliyomwambia na kila kitu nadhani utakuwa unajionea.
Kuhusu mke wangu, mimi nafahamu kila kitu, vyote alivyovifanya, anavyovifanya na atakavyotaka kuvifanya, yote mimi nayafahamu, wala haina haja ya kunielezea. Ili kukudhihirishia hilo, sasa hivi nataka nianze na yeye, mtu wa kwanza kabisa. Nataka nianze na mke wangu, ili sasa watu wajue kwamba sasa hivi nimebadilika na sasa hivi mbaya kiasi gani. Muda wowote nafunga turubai la kokwa. Kukudhihirishia hilo, hazitopita hata siku mbili. Sasa hivi nimezamilia shari kweli, na sio hilo, kuna watu walikufanyia mambo mabaya wewe, na kuna watu vile vile walisababisha mimi nikimbie Nyambunda. Sasa hivi nimerudi, wote nataka nipite nao.
Nitafurahi sana, maana nadhani Kila mtu atatuheshimu hapa kijijini.
Kuna lingine unataka kulifikisha?
Sina jingine. Mimi niseme tu nimefurahi kwa uwepo wako tena.
Basi haina shida. Wewe kaendelee na majukumu yako na mimi naenda kuendelea na majukumu yangu. Tukionana kesho tutajua wapi pa kuanzia.
Anaabudu uchawi MKOLONGWA, anatokwa na shetani MKOLONGWA.
Wewe huyu atakuwa hajarudi huyu. Wala atakuwa amemdanganya tu. Arudi hapa. Vipi ndugu?
Hakuna cha salamu hapa. Salamu wewe unaijua salamu? Yaani siku zote mimi nilikuwa nakutafuta wewe. Na bahati yako mimi siku ile sijakukuta pale nyumbani. Lakini mwili wako mimi ningekuwa nakatakata ningeuze nyama niuze hapa sokoni hapa.
Ndugu yangu, mbona sikuelewi ndekio?
Yaani bora ningefuga nyoka kuliko wewe. Umeona? Na hata siku ile wewe ningekuacha wewe. Yaani wakufanya walichokutaka kufanya pale. Nimekuokoa mimi. Eh? Nimekuweka hapa katika kijiji ulikuwa unakula maisha. Umeona? Na hata siku ile ulikuwa unasema, "Oh, sijui mimi nimepata mchumba, sijui nini." Kumbe unatembea na mke wangu. Sasa mimi nachotaka nikwambie, hichi kijiji utahama. Yaani wewe utahama. Usipohama mzima, utahama maiti. Mimi mwenyewe nakusafirisha.
Najis na mikosi kila ntachofanya sio najis na mikosi mimi. Najis na mikosi kila ntachofanya sio najis na mikosi mimi. Kila ntachofanya mimi mambo yaendi sawa, ikwa nini? Kila ntachofanya mimi mambo yaendi sawa, ikwa nini?
Tabu. Tabu ni wewe?
Ndiyo, ni mimi.
Umerudi lini?
Mimi nimerudi tangia majuzi.
Uko hapa hapa kweli?
Ndiyo.
Kweli mjini kuzuri.
Wewe tena hujaacha tu.
Sasa nitaachaje? Yaani mimi mfano ni yani niache kukusifia wewe? Ila Tabu, unajua mimi na wewe kwa kipindi hiko yani. Natamani kuwa na wewe. Sasa mwenyewe unafahamu.
Kwanza wewe nasikia umeoa.
Shams. Sasa kuoa ndo nini? Kwa hiyo mke wangu nimetembea naye mdoti yuko naye mfukoni hapa, si ndio? Ndio kutisha wewe. Achana naye.
Na umeoa kijiji cha pili tu pale.
Lakini Tabu yetu tumesababisha wewe.
Nimesababisha nini?
Ingelikuwa uko hapa kijijini kwetu hapa hadi sasa hivi mimi nishakuoa wewe. Yetu ndio hivyo ulivyosikia tu umeondoka, afu ndio hivyo wewe nitafanya sasa. Ndio nika nikawe kule.
Si ungenitafuta?
Tabu, nimefanya jitihada zote. Tena nifika hadi nyumbani kwenu pale. Naomba namba zako, naambia wewe simu hauna. Wanasema si unashona si fundi cherehani, si fundi gani, fundi nini si. Kwa hiyo nikashindwa nikupate vipi? Kwa hivyo hata leo hapa kukuona hapa, naona kama ni moja ya furaha kwangu.
Ha? Furaha yako ni mkeo, so mimi.
Tabibu, hebu achana mke wangu bwana. Mke wangu mimi ni wewe. Sawa.
Kwanza. Mkeo akipita hapa.
Mimi sitokee jamani toka muda. Sasa kuambia bwana, hebu onja kidogo embe sasa.
Sitaki.
Kuna embe.
Sitaki.
Kwa hiyo Tabu.
Basi sawa. Tuongee.
Kwa hiyo niwe na furaha kwamba ombi langu limekubalika.
Naweza kusema ndio au hapana.
Sasa mimi yani subiria jibu lipi hapo, jibu la furaha wala kunihuzunisha?
Kama nilivyokuambia.
MKOLONGWA anaabudu uchawi, MKOLONGWA anatokwa na shetani, MKOLONGWA.
Mume wangu. Mume wangu. Ah. Sasa mbona uko mbali? Kinachokuanzisha ni
Nafikiria sana yale maneno ya Mkolongwa. Hivi kwa nini anaongea vile?
Yaani wewe unapenda kubebelea vitu kichwani. Mkolongwa kila siku ndo maneno yake ndo kauli zake. Anakutania wewe maneno unayabeba unayajaza kichwani, anakuanzisha. Sasa kinachokuanzisha ni wewe hujui kama anakutania?
Sio masiala, yale maneno yake mimi yananiumiza sana moyo wangu.
Hata kama yule ndugu yako,
Hata kama ni ndugu yangu, lakini ndo aongee kwa kumaanisha kwamba mtoto ni anafanana na yeye.
Huyu mtoto yule si babake mdogo? Kwa hata kama amesema amefanana, ana shida gani? Yaani wewe kila siku huwezi kumvumilia ndugu yako wala kumzoea.
Lakini mimi ananiumiza sana moyo wangu.
Ndio umwambie, umfuate umwambie, mimi sitaki unitanie, ili aache hiyo tabia yake.
Anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina gani? Walivana mtu kwa sababu ya mambo yake, Kibe kuwaonekani yupo ndani kwake.
Leo nipata furaha sana. Ndio maana kwanza kabla mswaki ni kwanza wewe. Unajua nilipotoka nyumbani pale niambia naenda shamba, lakini kuja kwako wewe. Kiukweli mimi nimepata furaha kubwa sana.
Kweli?
Kabisa. Wewe ni mwanamke ambaye unanipa furaha, unanipa faraja. Unajua muda mwingine kule nyumbani kwetu kule sipati furaha.
Sasa wewe unaniambia maneno yote hayo, sasa ule wako unichezee afu niache.
Mimi siwezi kufanya hivyo. Yaani kwa hizi raha ulizonipa mpaka nafurahi leo hii na kunazungumza hivi. Ah, wewe utakuachaje kwa mfano? Mtu mzuri kama wewe. Unasikia? Kwa usijali, mimi niko na wewe. Ila wewe na wewe ni ahidi, sio kaniacha. Maana mpaka Maana mpaka namchukia yule bwege nyumbani kule kwa ajili yako.
Mimi naanzaje? Kama yule mke wako namuita bwege. Sasa na mimi ukinichoka sitaniita bwege.
Achana naye bwana yule aniozi. Kila siku tunagombana nyumbani kule.
Kwa mimi nikigombana wewe hautaniacha. Hautaniita bwege.
Mimi nakupenda. Mimi nakupenda kweli. Mimi namtania tu. Sawa.
Mimi kwanza nimefurahi kupata nafasi ya kuzungumza na wewe siku ya leo, kwa sababu nimejaribu kukuhitaji kuzungumza na wewe kwa muda mrefu, lakini nimeshindwa kulipata hii nafasi toka siku ile baada ya makwazano mimi na wewe. Ndekio, mimi nimetoka Kuruti, hakuna mtu yeyote aliweza kunipokea zaidi ya kwako wewe. Wewe ndio nakuona ndio ndugu yangu pekee katika kijiji hiki, wala sina msaada wa aina yoyote zaidi ya kwako wewe. Unaamini Ndekio mimi naweza nikakufanyia mabaya kweli? Ni kweli kama unavyonifikiria kwamba mimi nilikuwa natembea na mkeo, lakini Ndekio mimi mkeo nilikuwa simjui. Kwenye kijiji hiki Ndekio, mtu nayemfahamu ni zaidi ni wewe. Hakuna mwingine yoyote ambaye mimi namjua zaidi ya kwako wewe. Wengine wote tunafahamiana kwa kuonana tu hivi Ndekio. Mimi Ndekio hukunitambulisha familia yako. Mara mwisho Ndekio tulikuwepo pale sokoni gengeni kwangu, nikakwambia Ndekio, mimi nataka nikutambulishe mke wangu ambaye mwanamke ambaye natarajia baadaye aje kuwa mke wangu, na hakuna mwanamke mwingine zaidi ya huyo. Leo hii ningefahamu ni mkeo, ningekwambia maneno hayo. Mimi nakuomba ndugu yangu, naomba unisamehe sana. Mimi ni binadamu, najua nimekosea, labda ningeanza kukueleza kwamba mapema mno kwamba bwana Ndekio, mimi bwana, labda nimemuona msichana mmoja moja mbili tatu, kabla ya kuwa naye karibu,
Na kabla ya kuanzisha naye mahusiano. Ingeweza ikasaidia hii. Leo hii tusingekuwepo hapa, ndio mimi na wewe tunalaumiana.
Nenda shamba kidogo kwanza kumalizia mihogo yangu pale juu. Hapa pale vibaya pale mke wangu ujue. Japo jua limeshazama sasa lakini na mimi nitamaliza tu pale. Vipi kutokako?
Mimi kuna swali nataka nikuulize mume wangu.
Nini tena?
Hivi hapa kijijini kabla ya kuoa ushakuwa na mwanamke?
Hapa kijijini kwetu? Hamna. Hamna mtu yeyote.
Kweli kabisa hamna.
Hamna mtu yeyote.
Haya sawa.
Ngoja. Bwana niuliza hivi.
Hamna, nimejisikia tu kukuuliza. Hakuna ubaya.
Sio hakuna ubaya, ni vizuri sana kuniuliza kama ni mume wako, si ndio? Kwa hiyo nitamani uniambie nini? Kwa nini umeniuliza hivi?
Wala hamna ubaya, nimeuliza.
Naomba unisamehe sana ndugu yangu. Mimi ni binadamu, sijakamilika wala sio malaika. Aliyokamilika pekee ni Mungu. Naomba sana ndugu yangu. Naomba unisamehe.
Kwanza niseme tu kwa sababu kosa ambalo mimi nimelifanya kwako kukutambulisha mke wangu mimi, na ndio maana leo hii mimi niko hapa kwa ajili ya kusikiza msamaha wako, kwa sababu pamoja na kuumia sana, lakini nikajua kwamba sisi ni binadamu. Leo kama hivyo liko kwako, kesho inaweza kawa kwangu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kulitambua hilo. Kwa kuanzia leo mimi niseme tu kwamba nimekusamehe.
Asante sana.
Usijali. Usijali. Lakini kuna jambo lingine ambalo mimi linanikwaza. Lipo kwa huyu ndugu yangu Mkolongwa pamoja na mke wangu. Kiukweli mimi siwaelewi. Yaani kuna mambo ambayo wanayafanya mimi yananiumiza sana moyo wangu.
Mimi nikutoe hofu na labda nikushauri jambo ambalo linawezekana likawa faraja kidogo. Kabla ya yote hujahukumu chochote, hebu kuwa na subira kwanza. Inawezekana baadaye ukapata majibu ya maswali ambayo unajiuliza.
Ndugu yangu, hiyo subira unayozungumza mimi nishasubiri sana, lakini naona kabisa kwamba inaenda kufika mwisho kabisa.
Bado usikate tamaa ndugu yangu. Mimi nikuombe sana kuwa na subira, kuwa na moyo wa uvumilivu sana kama mwanamume. Mimi naamini kama kuna jambo lolote linaendelea kati yao, basi wewe Mungu atakuonyesha njia na
Anaabudu uchawi, MKOLONGWA, anatokwa na shetani.
Wewe kaza na mkono bwana wewe. Unachochota hivyo maji nini? Kwani mikono wewe nani haina nguvu?
Kulegea basi.
Anaua watu jamani, MKOLONGWA, ana tofauti na shetani, MKOLONGWA, huyo mtu wa aina gani? MKOLONGWA. Walivana mtu kwa sababu ya mambo yake, Kibe kuwaonekani yupo ndani kwake, Lela naye kapagawa ni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa ubaya wake. Baya mbaya, anaabudu uchawi, MKOLONGWA, anatokwa na shetani, MKOLONGWA, anaua watu jamani, MKOLONGWA, mtu wa aina gani?
Haya we bibi, alokuambia umpe maji yangu MKOLONGWA ni nani?
Kwani kuna ubaya gani? Kuchukua maji mimi nikamwekea.
Hujaona kitekeo mchotee?
Nisingeweza kuchota maji mengine wakati kwenye ndoo yapo, ndio maana nimechukua maji kwenye ndoo nikammiminia.
Oh, kwa kuwa umechota wewe, si ndio?
Kwani nimetumia ubaya gani? Lakini kama unataka maji yako subiri tutakuchotea.
Sitaki maji yanayochota huyu. Nataka maji yangu yale yale ya mwanzo. Nataka maji yangu.
We shida si maji. Acheni kugombana bwana, kisa maji.
Sitaki wewe unichotee. Nataka unichotee maji yangu. Nataka maji yangu.
Acha roho mbaya, maji yako utachotewa. Kwani wewe vipi kwani?
Roho mbaya na babu yako na bibi yako shamba, wewe usinipande kichwani. Nataka maji yangu.
Sura kama mtoto aliyobanikwa.
Shika hebu mpenzi.
Na hili halijaisha.
Halijaisha na bado linaendelea. Endelea nalo.
Shida ni maji tu au mna maji mambo mengine?
Ah, na kamba hii jamani inasumbua mwenzenu, angalia sasa. Jamani. Haya hapo maji yako. Ongea lingine.
Shida ni maji tu au mna mambo mengine? Hebu jitusheni tuondokeni bwana. Nyie mna mambo yenu la.
Tena mambo ya kelele tena nishaishi.
Maji maji. Twende tena huko na wewe na mdera wako.
Pita, toka hapa, muangalie kwanza, roho mbaya tu zimewajaa.
Yaani mimi nafanya kuongea kugombeleza ugomvi.
Ah, achana na mimi bwana, ugomvi gani? Ana roho mbaya tu huyo.
Vurugu kazi.
Walivyo kwenye haya maisha, hamna kitu kibaya sana kama kumdanganya yule anayekuamini na kumwamini yule anayekudanganya. Lakini leo napata picha, wanaume wengi sana ndio wenye viapo vya kweli kwenye wanawake wasaliti. Kwa nini ukuwa mwazi? Kwa nini mtu usiniweke wazi? Kwa nini usiniambie kama wewe mumeo ni Ndekio?
Lakini Bwengu, mimi nilifanya vile kwa kukizi tu haja zangu, na pia sikujua kama wewe na mume wangu mnajuana.
Walivyo Ndekio mimi kwangu ni mtu muhimu sana, ni mtu wa thamani kubwa sana kwangu. Pengine kufahamiana kwangu mimi na wewe ni kwa sababu yake. Mimi nilikuwa msafiri tu, ni mpita njia tu, lakini yeye ndio alinisababisha mimi mpaka leo niko Nyambunda.
Bwengu, maji yashamwagika, hayawezi akazoleka. Utajisumbua tu bure kumaliza maneno. Kama ishatokea imetokea, haiwezi kaanza mwanzo wakati tayari jambo lishakuwa.
Najis na mikosi, kila ntachofanya sio najis na mikosi mimi. Najis na mikosi, kila ntachofanya sio najis na mikosi mimi. Kila ntachofanya mimi mambo yaendi sawa, ikwa nini? Kila ntachofanya mimi mambo yaendi sawa.
MKOLONGWA anatokwa na shetani, MKOLONGWA anaua watu jamani, MKOLONGWA mtu wa aina gani? MKOLONGWA anaabudu uchawi, MKOLONGWA anaua watu jamani, MKOLONGWA ana tofauti na shetani.
Jamani, kilichotokea pale kisimani, naombeni kiishie pale pale kisimani, maana ile tabia iliyotokea pale kisimani wala sio hata tabia nzuri. Alafu isitoshe sisi tumekulia hapa kijijini, tumesomea hapa kijijini. Tabu Zai, naombeni ugomvi uishe, tuishi kwa amani kama tulivyokuwa tunaishi. Twendeni kwenye maji twende, twendeni kwenye kuni twende, sio tena mambo ya ugomvi tena malumbano. Ule ugomvi mimi naombeni uishe, na sio tabia nzuri hata watu wakituona.
Shoga yangu, kwani mimi kosa langu mimi nini? Kosa langu mimi eti kuchukua maji kumtilia yule mzee ndio kosa langu mimi?
Mbona hivi? Chukua. Shaanza mambo yako. Basi mke wangu mwenzako mfanya kazi leo. Ile sehemu yote pale Kilimani yote nimemaliza. Vipi? Shinda salamu. Beseni. Chukua zawadi hiyo. Shaanza mambo yako. Basi mke wangu mwenzako.
Pale juu kote pale kwenye miogo pale. Nimeshambulia pameisha. Yaani hapa nilipo nipo hoi. Yaani nimechoka mke wangu. Hata ile fenesi tu nimelibeba hapa. Hivyo tu. Sababu kuja tuje kula hapa nyumbani. Pale juu kote pale kwenye miogo pale. Nimeshambulia pameisha. Yaani hapa nilipo nipo hoi. Yaani nimechoka mke wangu. Hata ile fenesi tu nimelibeba hapa. Hivyo tu. Sababu kuja tuje kula hapa nyumbani. Lakini nimechoka, nimeogopa hawezi kula. Maana nikilala kule kule shamba, kesho kule singelikuta. Manisha litungua na kwenda kulila. Unajua kule shambani kwetu. Ah, sema tena mke wangu njaa.
Mmemaliza? Sasa hivi nasema hivi, yani ugomvi wangu haujaisha na hautaisha. Mimi nikishagombana na mtu, yani hakuna kitu kama hicho. Eti nigombane na mtu afu ugomvi nimalize kirahisi rahisi tu. Ah?
Ndio maana kwa maana hiyo vita bado inaendelea.
Yaani hapa ndo kwanza imeanza. Sijui mnanielewa.
Mbona kazi unayo?
Kazi mnaonyie.
Tabu. Situpite huku jamani. Eh, huyu naye.
Na wewe mwache bwana wewe, unambembeleza wa nini?
Wewe si ndugu wako na wewe. Eh.
MKOLONGWA anaua watu jamani, MKOLONGWA mtu wa aina gani? MKOLONGWA anaabudu uchawi, MKOLONGWA anaua watu jamani.
Yaani humu ndani mimi sijapika na sina muda wa kupika na sitarajii kama nitakuja kupika.
Kwa nini?
Hivi wewe unajitambua kweli? Yaani umenioa mimi nije tu hapa nikupikie, yaani mimi niwe mfanyakazi wako, yaani umerudi shambani kama hivyo? Eh, chakula kiko wapi? Hiki hapa hiki. Kula. Yaani umenioa tu yaani nije kukupikia pikia humu ndani eh? Sasa sihitaji maneno na wewe, ninachohitaji ndani ni talaka yangu. Yaani mimi siwezi, yaani ninajisifia huko nimeolewa, sijui nimetoka nyumbani kwetu nimeolewa, kumbe nimekuja hapa kumpikia mtu ambaye kaenda shambani kulima. Mimi hizo habari siziwezi. Kama unaweza kukimbiza wezi, kama unaweza sijui kulima kama mbwa, sijui kama nguruwe, wewe ushindi kunipa haki yangu ya ndoa. Hilo unanifanyia makusudi. Sasa nimeshindwa Ndela, nataka talaka yangu. Yaani nimeshindwa na nimechoka. Nahitaji talaka yangu.
Mke wangu. Hivi unajisikiaje muda mtu akipita pale akatuona sisi tunavyozungumza masuala kama hayo? Wewe unajisikiaje labda? Kwa nini usichukue muda tukakata ndani huko tukazungumzia hili swala? Alafu mimi nilikwambia mke wangu mimi nitapambania tu, nitakaa sawa.
Wewe chakula umeenda kudai ndani? Si umedai hapa nje? Sasa mimi nataka talaka yangu. Yaani na mimi naidai hapa hapa nje. Nataka talaka yangu.
Peleka maji chooni.
Anaabudu uchawi MKOLONGWA, anatokwa na shetani MKOLONGWA, anaua watu jamani MKOLONGWA, mtu wa aina gani?
Mama mdogo. Nitue kwanza.
Muda mrefu umeenda kisimani, saa hizi ndo unarudi eh?
Mama mdogo, acha tu kilichotukuta huko kisimani leo. Leo ni mshike mshike shati kuchanika. Tabu na Zai. Kaja mzee MKOLONGWA. Tabu alikuwa kakinga maji yake. Zai akachukua yale maji kamiminia mzee MKOLONGWA. Shida ndio ilikuanzia huo ugomvi uliotokea wa kuuzima hamna.
Unajua hapo kuna kitu hakipo sawa, ndio maana toka mwanzo unahangaika.
Ili ufanikiwe lengo, kinachotakiwa.
Anaabudu uchawi MKOLONGWA, anatokwa na shetani MKOLONGWA, anaua watu jamani MKOLONGWA, mtu wa aina gani? MKOLONGWA, anaabudu uchawi MKOLONGWA, anaua watu jamani MKOLONGWA, ana tofauti na shetani MKOLONGWA, huyo mtu wa aina.
Mbona sikuelewi? Hata uso wako naona unanidanganya. Kaanza ugomvi au mmeanza ugomvi?
Wamegombana wenyewe.
Nisikize nikwambie mwanangu, huu mji wa Nyambunda huu na ujua mimi, umenielewa eh? Ndio. Alafu ukijiingiza kwenye makundi yasiyoeleweka, mimi kwa kweli sitolizika. Alafu hayo maji huyo Tabu mpaka anamnyima MKOLONGWA, ina maana mkimpa MKOLONGWA kisimani amekauka, si ndio?
Hapana.
Kumbe nisikilize nikwambie tena, unisikilize kwa makini, unielewe, iwe mwanzo na mwisho. Mimi ndo nafahamu mazingira yote ya hapa, sitaki yajirudie. Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Haya maneno hakuna mtu yote atakayekwambia zaidi ya mimi mama yako mdogo. Na hicho mlichokifanya hicho, naomba mkamuombe msamaha huyo Tabu.
Sawa mama mdogo.
Hayo maji funika.
Mume wangu, mume wangu, mbona hivyo tena jamani eh? Wakati tushaongea yale mambo na tushamaliza, au kuna kingine?
Moyo wangu umebeba mazito sana na nahisi nimeshindwa kuvumilia kabisa.
Kwa hiyo mume wangu unamaanisha kwamba umeshindwa kunivumilia?
Moyo unaniuma sana na sijui kitakachotokea nini.
Anaabudu uchawi MKOLONGWA, anatokwa na shetani MKOLONGWA, anaua watu jamani MKOLONGWA, mtu wa aina gani? MKOLONGWA. Anaabudu.
Umeondoka hapa una ndoo, unaenda kisimani, lakini unarudi huna ndoo, huna maji, upo mbio mbio, kulikoni?
Kule kisimani kule kuna mtu nimegombana naye, na chanzo cha kugombana naye chanzo ni MKOLONGWA. Mimi nimeteka maji yangu nimeweka pembeni, nachukua tekeo nampa yeye achote, kamuona MKOLONGWA. Alipomuona MKOLONGWA kachukua maji yangu, tekeo kaliweka chini, kachukua maji yangu mimi kammiminia MKOLONGWA.
Yaani wewe unagombana na mtu sababu MKOLONGWA. Hayo MKOLONGWA alikufanya nini mpaka ugombane na wewe Zai?
Kuna taarifa nimezipata na isitoshe nimeziona kwa macho yangu. Nasikia kuna mradi umeingia hapa kijijini kwetu. Hizi taarifa zipoje?
Taarifa ni sahihi. Taarifa ni sahihi. Tulikaa kama viongozi tukapeleka maombi yetu wilayani. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Alhamdulillah, maombi yamekubaliwa, tufanyike utanuzi wa barabara, soko letu, pia na zaidi zahanati pale itakuwa na wodi ya wazazi. Baada ya wazazi kwenda kujifungua Nyambili, Bungu, watakuwa wanajifungua hapa hapa, tutaepusha vifo vya watoto na mama wajawazito. Kwa hiyo hili swala tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu kwa kiasi kikubwa tumefanikisha. Ndani ya miezi miwili mitatu hapa ujenzi utaanza na utanuzi wa barabara pia Utakuwa uko tayari pia na wajasiriamali hapa tutawezesha.
Umefanya vizuri sana kuupokea huo mradi na kuuzinisha. Je, ni nani alokupa hayo mamlaka ya kupitisha huo mradi kwenye kijiji changu? Naomba nisikilize tena, unisikilize kwa umakini. Kuanzia sasa hivi kwenye kijiji hichi cha Nyambunda sihitaji mradi wa aina yoyote.
Yule mzee kijiji kizima hiki anaogopeka. Mkolongwa anaogopa hadi na kuku. Wewe unaenda kugombana kwa ajili ya mzee?
Mama, sijamaliza tena unaanza tena kunisema. Hapo sijamaliza. Kwanza nisikilize, msikilize mwana kwanza anachotaka kukisema.
Ndo nakusikiliza sasa.
Nilivyogombana huyo Zai tukaondoka, tunaongozana huyo. Wenyewe wakapita huko, mimi nikapita zangu. Nilipopita huko nakwambia nikajikuta nipo kwa MKOLONGWA. Nimemkuta huyo sijui mdogo wake, sijui nani yake, sielewi sijui nani yake, nimemkuta nakwambia akakaa hapo na liungo na midude dude huko kwenye ungo.
Yaani we Tabu, jambo ulilotutumia ni kubwa sana, japokuwa mwenyewe unajiona shujaa. Huo mdomo wako huo, leo umejikuta upo kwa MKOLONGWA, kesho kutwa utatutafutia balaa humu ndani tukashindwa kukaa. Nadhani unamjua vizuri na kila siku nakwambia, ila wewe mtoto wa kichwa chako kigumu kuelewa. Sijui upoje wewe.
Yaani mama wewe, mimi sijui ukoje. Yaani mimi sijui mambo yangu mimi nikamwambie nani?
Sihitaji utanuzi wa soko, sihitaji utengenezaji wa barabara na sihitaji utanuzi wa zahanati. Nadhani unanisikia. Ikitokezea mtu mjamzito ataenda kujifungua Nyambili, atajifungua Bungu. Hii Nyambunda yote unaiona, hii ni Nyambunda ya kwangu mimi, sio wewe. Mimi ndo mwenye maamuzi na mwenye madaraka ya kuamua nini nifanye, sio wewe. Unapata wapi maamuzi ya kuamua bila kutushirikisha sisi wenye kijiji chetu? Kwa hiyo sasa hivi umekuwa una uwezo wa kujiamulia chochote unachoamua kufanya. Wewe nani? Sihitaji chochote kwenye kijiji hichi. Nataka iendelee kubaki hivi hivi kijiji cheusi. Sihitaji maendeleo ya aina yoyote. Rudi kwa mkuu wako wa wilaya, nenda kamwambie, toa takataka zako zote hapa. Yaani unaamua tu. Unazungumzia kufa. Sasa mimi nataka watu waendelee kufa. Fanya nilichokwambia. Ukikaidi nitakupoteza. Babu.
Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina gani? Walivana mtu kwa sababu ya mambo yake, kibe kuwaonekani yupo ndani kwake, ela naye kapagawa ni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa ubaya wake.
Ndela. Vipi ndugu yangu? Safi, kwema. Habari ya kazi? Yaani ndugu yangu tumefanya vitu vingi sana mimi na wewe. Eh? Leo hii mpaka hata siku ile unaenda kuoa pale. Hata kunialika ndoa kweli unashindwa ndugu yangu. Eh? Lakini pamoja na hivyo, mimi kwenye harusi yako nimefika.
Kuja kwenye ndoa yangu?
Nimekuja. Nimetoka shamba. Nakuja nyumbani pale naambia bwana kuna harusi ndoa Ndela anaoa leo. Nikamwambia bwana nafika tu kwa mdogo wangu hapa.
Umefuata nini?
Mchangamka basi mwanangu eh?
Sawa mdogo.
Nataka
kisimani sasa.
Sasa kisimani mjua wote huyu jamani, kweli. Subiri jua lipoe ndio uende. Nichangamshe changamshe nataka hizi nywele nizikoshe nikawahi kusuka.
Sawa.
Dada, ni muda sasa nakwambia kila siku namtaka mdogo wangu. Shida nini? Mbona mdogo wangu simuoni?
We beberu wewe. Sio mara ya kwanza kuja katika mji huu. Nadhani hii ni mara ya pili. Kwani we beberu unanitafuta nini mimi? Naomba ukija uje na adabu na heshima. Umenielewa eh?
Unaniambiaje wewe? Hujui, si ndio? Yaani mdogo wako kamtosha mdogo wangu, umeenda nao mjini huko kwenda kufanya umalaya, si ndio maana yake?
Beberu koma. Tena naomba ukome. Hiyo tabia kuna nimemtuma mimi mdogo wangu amchukue mdogo wako kumfundisha umalaya, koma. Iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa eh?
Nilivyosikia kuna ubwabwa ndugu yangu na nimetoka shamba nina njaa, nimefika ndugu yangu. Kiukweli hujanialika lakini nimekuja.
Unajua wewe ukionekana mtu akikuona hivi unaonekana mtu mwenye heshima zake kabisa. Jitu bonge, mvaa mshati mikubwa na midevu kama yote. Lakini akili zako wewe si zipoje yani? Kwa hiyo kuniambia huyu mke wako huko nyumbani kwako hakupikia chakula kizuri, si ndio? Au hakupikia ubwabwa huko. Mpaka uje pale kwenye ndoa yangu uje kula ubwabwa wangu.
Ubwabwa kwenye shughuli mtamu ndugu yangu. Eh.
Wa. Kilichonifanya mpaka mimi nisiwalike nyinyi. Nyinyi ndio chanzo cha maisha yangu kwa magumu. Kwa familia yenu sisi nataka mtu yote afike kwenye ndoa yangu. Na mpaka sasa hivi sitaki mtu yote anifuatilie. Nimeshawachoka. Nimeshachoka,
Ndera. Eh? Hata mimi pia naonekana mbaya kwako ndugu yangu. Nimekusaidia vitu vingi unakumbuka.
Eh. Sikia. Naomba uondoke.
Ah. Baba, baba, panga hilo baba.
Ah.
Hey, nimeamini kweli wewe dudu la ovyo.
Sasa mimi nakwambiaje? Mimi ninachotaka namtaka mdogo wangu. Wewe sijui unajua au hujui. Mimi na imani wewe unajua tu. Mimi nakupa siku hizi mbili namtaka mdogo wangu nyumbani arudi. La sivyo nakuja kutia hichi kibanda moto.
We! Kama we mwanaume kweli na umetimia juu na chini, nataka nizione hizo kwato zako unanyanyua unakuja kwenye nyumba hii uje kutia moto.
Asubiri nije kuonesha.
Hem, nifumue.
Mamdogo, huyo anaulizwa ni nani?
We achana naye. We anamuuliza habari ya mwanamkisi. Mwanamkisi na oshogake nyama wametutusana hapo, wamekimbia. Walipokwenda mimi sipajui. Anakuja kunipaeka eka mimi saizi naenda kuwatafutia wapi?
Sasa choma kweli kibanda moto.
Jeulio wana.
Mwanangu.
Huyu mtoto mimi ndio baba yake halali na si mwingine, hivyo lazima afuate mila na desturi ile ambayo mimi naiamini.
Anaabudu uchawi MKOLONGWA, anatokwa na shetani MKOLONGWA, anaua watu jamani MKOLONGWA, mtu wa aina gani MKOLONGWA?